Mkuu wa wilaya ya Geita Colonel Magembe ameungana na wananchi wa mtaa wa Afya kata ya Ludete halmashauri ya mji mdogo wa Katoro ambapo wamejitokeza kujenga shule ya msingi kwa lengo la kusaidia watoto wao kupata elimu kwenye mazingira ya ukaribu ili kuepukana na kutembea umbali mrefu kufuata elimu. Akizungumza wakati akikabidhi vifaa vya ujenzi pamoja na kuwatambua wadau wa elimu ambao wametoa michango yao, amesema mtaa huo ulikuwa na tatizo la watoto kupata ajali na kugongwa na bodaboda na tayari watoto 16 wameshapata ajali.
Nilipokuwa nikiendelea, niligundua kwenye shule za msingi kuna msongamano mkubwa wa watoto wengi ambao wanasoma kwenye madarasa yao. Wakati tunazungumza na mtendaji wa kata, akaniambia kuna mtaa mmojawapo, mtaa wa afya, ambao na wenyewe na watoto wengi na wananchi wengi, lakini bado shule yao haijakamilika, ndio maana wanalazimika kuvuka kuja kusoma shule zilizoko upande wa pili, na ndio maana msongamano ni mkubwa. Lakini hakuishia pale, akasema pamoja na watoto wengi kuvuka ng'ambo ya pili kucross barabara, kumekuwa na tatizo la watoto kupata ajali na kugongwa na bodaboda, basikeli na hata magari. Na aliponiambia akaniambia idadi ya watoto 16 tayari wamesharipotiwa kugongwa kutokea upande wa afya wakivuka barabara. Kama kiongozi wa serikali na mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, ambaye Mheshimiwa Rais anatamani kuona kila mtoto wa Kitanzania anasoma anapata elimu yake vizuri, na wala kusitokee vikwazo vingine vikiwemo hivyo vya kugongwa na kupata ajali. Nilisema kwa vile amenituma kuwa mwakilishi wake katika wilaya hii, ninaomba mtendaji unipeleke nikaiona ile shule. Mtendaji pamoja na wenzake walimpigia mwenyekiti wa mtaa, na kweli tulivyofika hapa tukamkuta mwenyekiti wa mtaa. Nilivyofika kwanza niliumia sana kwamba kama wananchi wenyewe kwa makubaliano yao kupitia vikao vyao na mwenyekiti wao wa mtaa wameweza kujikamua na kuchangishana fedha na kuweza kujenga majengo haya ambayo yanabeba madarasa 6 pamoja na matundu 8 ya vyoo, ni heshima kubwa kabisa waliotendea serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Katibu wa CCM wilaya ya Geita Michael Msuya amewataka wananchi kuendelea kuiunga serikali mkono kwa kutoa michango mbalimbali ya kimaendeleo ambayo itaweza kuwasaidia maeneo yao kupiga hatua za kimaendeleo.
Kwa sababu maendeleo ni hatua. Amesema hapa Mheshimiwa Diwani, eneo hili lina kilomita karibia 5. Mmeanza na majengo 6. Baada ya majengo 6 tunatarajia kuongeza eneo hili walau hiyo idadi kubwa ya wakazi na watoto ambao nawaona mimi mwenyewe pia kwa macho yangu hapa waweze kupata huduma kubwa ya elimu katika maeneo haya. Niwaombe sana, panapotokea michango kama mlivyofanya kwa mheshimiwa mwenyekiti wenu wa mtaa huu au kitongoji hichi cha afya, muendelee kutoa ushirikiano wa kutosha. Wanapoanzisha michango katika shughuli zote za maendeleo, msivunjike moyo. Jambo hili lilikuwa linanisikitisha ndugu zangu wa mtaa wa afya, mlikuwa mmevunjika moyo kufanya shughuli zote za maendeleo, kufanya michango yoyote, kuunga mkono serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya kukata tamaa kwenye eneo hili. Sasa kwa hichi kinachofanyika leo, kuna mtu yoyote atakuwa na changamoto katika shughuli za maendeleo? Maendeleo oye! Mama Samia oye! Mtaa wa afya oye!
Wenye mapenzi mema wakakubali kuiachia, na wao tukawatafutia maeneo mengine ya serikali kuwafidia, ili na wao waone kwamba kumbe hata serikali inatambua mchango wao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo hii hapa tupo ni shule ambayo kupitia wewe na jitihada zako leo hii nina kila sababu na za kuwaomba wananchi wa Ludete, hususan mtaa wa afya, tumpigie hata makofi mkuu wa wilaya, amekuwa mdau mkubwa katika shule. Mimi ni mmoja, sauti yangu kuna sehemu inafikia na kuna sehemu inahitaji nguvu za ziada, lakini katika sehemu za nguvu za ziada, mkuu wetu wa wilaya amesema anapambana kuhakikisha kwamba jitihada za wananchi mlizozionyesha kwenye ujenzi huu, na yeye Aunge mkono kwa haraka zaidi ili watoto hawa waweze kupatiwa elimu sehemu salama, waache kuvuka mabarabara.
Naye katibu wa siasa na uenezi wilaya ya Geita Gabriel Nyasiru amemwagiza mkurugenzi kuhakikisha wanakamilisha mahitaji yote muhimu ambayo yanahitajika kwa ajili ya ukamilishaji wa madarasa hayo.
Ni kukamilika kwa shule hii ndani ya mwezi mmoja au miwili. Sasa sisi Chama cha Mapinduzi, pamoja na kwamba mkuu wa wilaya ndio mgeni rasmi na una vyombo vya ulinzi na usalama na wamesimama hapa wamepiga na saluti, sisi tunakuelekeza ndani ya miezi miwili, kama tutaona inafaa, shule hii iwe imekamilika. Watendaji wa serikali wapo, mkurugenzi upo hapa, hakikisha mnaleta mahitaji ambayo mnaona yanapelea kuhakikisha wadogo zetu na watoto zetu hawavuki tena barabara kwenda kutafuta elimu, wakati wananchi na wazazi wao wamejitolea. Haya ni maelekezo ya chama na wala hakuna mjadala. CCM oye!
Mbali na hayo, mkuu wa wilaya ya Geita amewashukuru wadau wa maendeleo ambao wamejitokeza kuchangia ujenzi wa shule hiyo.
Wameungana na sisi wananchi wa hapa wa mtaa wa Afya kutoa michango yao kwa ajili ya ukamilishaji hapa. Na mimi nataka niwataje mmoja baada ya mwingine kwamba mimi baada ya kupewa maelekezo na Chama cha Mapinduzi nikawa nimekwenda kuwatafuta, maana wale na wenyewe ni wanyonge kwangu. Hivi ukiitwa na DC ukaambiwa toa mifuko miwili hapa unabisha. Kwa hiyo na mimi nikawaona ni wanyonge, nikawaita, nikawaambia ni lazima tupeleke mifuko ya simenti, ni lazima tupeleke mabati pale. Wakawa wamejitokeza. Wa kwanza kabisa aliyejitokeza kutuchangia mifuko ya simenti hapa na nyingine mmeiona imeshaingia hapa ni mkaaji wa eneo hili, na mwenyewe naambiwa anatoka mtaa huu pia, anaitwa Musa. Anaitwa Musa nani? Anaitwa Musa Kasuku, naye ni mkaaji wa mtaa huu na kata hii. Yeye pamoja na mwenzake anayeitwa Buyamba wametuchangia mifuko 50 ya simenti na tayari imeshafika. Lakini wa pili ni mjumbe wa neki aliyechaguliwa na wana CCM wote wa wilaya hii wa mkoa huu, ambaye anaitwa Evaristi, mneki wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Geita, naye ametuchangia mifuko 50 ya simenti na tayari imekuwa mingapi? Lakini baadaye tukatafuta mdau mwingine, ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini anafanya biashara ya uchimbaji katika wilaya yetu hapa, naye sio mwingine, anaitwa John Ruhende, akatuchangia mifuko 50 ya simenti na yeye ameileta iko hapa. Kwa hiyo tukafikisha mifuko 150. Lakini nikasema mifuko 150 haitoshi, maana yake tutapiga lipu, tutaweka floor, tutapiga lipu kwenye choo na kuweka floor. Na mimi nikasema ukijua kuchangiwa na wewe uchangie. Na mimi nikaenda kutafuta kamshahara kangu kale kadogo, na mimi nikafanikiwa kununua mifuko 50 ya simenti na yenyewe nimeleta. Kwa hiyo tukafikisha mifuko mingapi? Lakini tukaendelea tukamtafuta mtu mwingine, na yeye anakaa kata hii na inawezekana mtaa huu, anakaa mtaa huu, anakaa nani kata hii. Kumbe alikuwa ni mwalimu huko zamani, anajiita teacher. Mnamfahamu? Jina lake anaitwa nani nyingine? Haya, naye akakubali kutuchangia. Yeye akasema anatoa fedha ya mafundi, ametuchangia 1,500,000, lakini akaongezea na mifuko 10 ya simenti.